Hii listi siku ya leo itakuwa ni listi ya kutazama mastaa ambao wamependeza zaidi kwenye picha pamoja kwa wiki hii. Unafahamu kwamba couple sasa hivi zimekuwa zikifanya photoshoot, wamekuwa wakienda kupiga picha ili kuongeza mvuto zaidi kwa jamii, waendelee kuwapenda katika muonekano wa kitofauti, na hii pia inawasaidia kukuza brand zao kwa namna nyingine ya kitofauti zaidi. Sasa bila kupoteza muda na kuweka maneno mengi, tunaanza kuwatazama. Hii ni couple mpya kabisa ambayo inaiunganisha Tanzania na Nigeria, Eni pamoja na Phina. Wakati wanaanza ilikuwa kama wa Nigeria hawakumkubali Phina, walikuwa wanaona kama ameenda na mipango tu ya kutaka kusikika nchini Nigeria, hakuwa na mapenzi ya dhati. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda wameanza kuelewa wenyewe, na sasa hivi unaweza kaona kwenye matukio mengi wapo pamoja. Phina alienda mpaka Nigeria and nahisi mpaka sasa pia atakuwa yupo nchini Nigeria, na Phina ndo atakuwa mwanamke wa kwanza kwa Enioluwa, kutokana naye mwenyewe namna ambavyo aliwahi kuzungumza kwamba hajawahi kuingia kwenye mahusiano na mwanamke yote. So Phina atakuwa ana hiyo bahati ya kumfanya jamaa aingie kwenye mapenzi rasmi. Sio kitu cha kawaida. Wadada wa kibongo mna maua yenu, sio? So hii ndio fashion ambayo alikuwa ameivaa hapa. Ya, haikuwa tu vazi, halikuwa tu vazi, lilikuwa ni vazi ambalo lina muonekano wa kistaa wa kipekee na quality ilikuwa ni kubwa sana. Tuanze na hii suti ambayo amevaa Enioluwa. Unajua kwanza Enioluwa amepita kwenye familia ya fashion, watu ambao wamemzunguka, watu wake wa karibu kuanzia Chioma mpaka mke wa Jux, wote wanaijua fashion. Kwa hiyo kuvaa vitu kama hivi sio kitu kigeni sana. Pia yeye mwenyewe amekuwa anapenda sana kuvaa, ni mtu ambaye anaizingatia fashion kinoma noma. Unaweza kaona design ya hiyo fashion, rangi kali sana, na nimependa hiyo kiua ambayo imewekwa hapo, ilikuwa imeleta utofauti mno mno tena sana sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni suti kali, alikuwa amependeza na style yake ya nywele ya low cut ya kichwa kizima ni kali kinoma noma. Ni style ambayo inawapendeza sana watu wengi wakiwa wameiweka, au sio? Kwa upande wa Phina Mbongo ambaye anatuwakilisha vyema kabisa, yeye alikuwa katika muonekano wa gauni hili kama ambavyo unaona, alikuwa amependeza na urefu wake alikuwa amemtoa, kwa sababu always huyu bidada amekuwa akipendeza sana kwenye magauni na nguo zote ambazo sema tu watu hawamtilii ule umakini sana, hawampi macho sana, wanaangalia hawa ambao wamezoeleka kuonekana kila siku, lakini aliwaka na alitoka katika muonekano wa kitofauti kabisa, alipendeza mno. Sasa huu ndio ulikuwa muonekano wao. Nadhani tumewaangalia vya kutosha, ni muda wa kwenda kuwatazama wengine ambao wamedamsh na wametisha kinoma noma katika picha pamoja, mastaa ambao wapo kwenye kapo. Nadhani utaenjoy kwenda kuwatazama Zuchu na Diamond Platnumz miongoni mwa kapo yenye nguvu zaidi. Nita scroll na kushuka mpaka chini mpaka kwenye picha hii. Huu muonekano, hii fashion huwezi ukaikuta kwa watu wa kawaida. Ni fashion ambayo inahusisha mastaa wakubwa wenye ushawishi mkubwa, kapo ambayo inapendwa na watu wengi na inapigwa vita na watu wengi, au sio? Diamond kwa upande wake alikuwa amevaa kanzu na cap, ulikuwa ni mtoko fulani hivi wa kigentleman, mtoko mkali sana. Kwa upande wa Zuchu alikuwa amevaa t-shirts, skirts pamoja na cap na miwani. Diamond hakuvaa miwani kwa upande wake. Cap sometimes haiendi na miwani kwa sababu Diamond ni mtu wa fashion sana, amekuwa mkubwa na ame-upgrade kwenye fashion, kwa hiyo amejizingatia zaidi kujiweka sawa, au sio? Unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana hapo, ilikuwa ni fashion kali kabisa ambayo inaonekana hapo. Lakini kuhusiana na hii kanzu, nadhani Diamond aliivaa sana hii siku, kwa sababu niliona mpaka alienda kwenye birthday ya Jux akiwa na hii kanzu tu, yani alitembea nayo kinoma noma hiyo siku, sio poa. Lakini ukiachana na ile vazi, walivaa vazi lenye muonekano mwingine hapo. Alikuwa na mama Zuchu Khadija Kopa au mama mkwe wa Diamond Platnumz wakiwa kwa pamoja wakienjoy. Na hapa sijui alikuwa anaelekea sehemu gani, lakini nadhani ni kwa ajili tu ya shughuli zao za kawaida. Muonekano mwingine wa vazi ni huu ambao unaona hapa. Diamond alikuwa amevalia Hayo mavazi Nigerian style, of course ni mavazi ambayo huwaga yanavaliwa na madon wale wenye pesa. Zuchu pia alikuwa amevaa gauni kali kwa upande wake, wigi kali, lakini miwani aliirudia ambayo alikuwa ameivaa kwenye vazi hili. Sasa nadhani baada ya kufika huko alivaa miwani ile ile, lakini nguo ndo akachange, akavaa nguo zenye muonekano mwingine. So Diamond pia alikuwa anaonekana hivi, Zuchu alikuwa anaonekana hivi kwenye picha peke yake. Pia nadhani Diamond baada ya kwenda huko alichange ile kanzu ambayo alikuwa ameivaa, then akavaa huu muonekano, kwa sababu inaonyesha ni tukio moja ambalo liliwahusisha wote kwenye hiyo siku. So ukiachana na hawa ambao tumewatazama, couple ambayo inapendwa na watu wengi, watu wengi wanaenjoy kuiona, wengine ambao tunaenda kuwatazama ambao wametisha kwenye muonekano wa picha pamoja, japokuwa sio wiki hii, ni Jux na Priscilla. Hii ilikuwa ni siku ya ndoa yao, ilikuwa ni noma, ilikuwa ni amazing, waliwaka na walipendeza kinoma noma. Walikuwa ni muonekano fulani hivi classic na muonekano wa kitofauti. Gharama, quality ndio vitu ambavyo vilihusika hapa. Lakini ukiachana na vazi hilo, kuna vazi hili, hii ni Nigerian style kama ambayo ameivaa Diamondplutnumz, lakini yeye kaivaa Bongo na ile ilikuwa ni ya CCM, tofauti na hii ya Jux ambayo unaiona hapa. Ilikuwa na muonekano fulani fulani hivi classic, amazing na muonekano ambao unavutia mno. Unajua Jux ni mtu wa fashion, Priscilla kama ambavyo nilikwambia, kwa upande wa familia nzima ambayo wapo kule nchini Nigeria, fashion ni kitu ambacho wanakiaminia sana. Kwa hiyo huwezi kuweka maneno mengi kwenye mtu ambaye anajua fashion. Ni kama utakuwa unamsifia sana, unampa vyeo sana wakati ni kitu ambacho anakifanya. So kwa upande wa Priscilla, fashion anaiweza, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Gauni kali, suti kali ambayo alivaa Jux hapa, unaweza kukuta hata milioni 15 imekata kwa ajili ya haya mavazi tu yote mawili, kwa sababu ni mavazi fulani hivi classic makali. Hata milioni 5 naweza kaa naishusha naidogosha nadogosha thamani ya haya mavazi, inaweza ikapita hapo, lakini nguo waga zinashoneshwa na inawezekana gharama isiwe kubwa sana, gharama ikawa kwa design ambaye ame design nguo kama hizo, sio? So ni siku ya kumbukumbu, siku ya kukumbukwa, na ndio maana tumeiweka hapa kwa sababu ni muonekano ambao ulikuwa mkali, muonekano ambao kila mmoja akiuona unamvutia na ataupenda, au sio? Wengine ambao wameingia kwenye listi yetu ni Raya pamoja na Barnaba, mke na mume ambao wanaishi vizuri maisha ya kawaida kabisa. Kama ambavyo unaona, Raya alikuwa kwenye mtoko wa abaya na Barnaba alikuwa kwenye mtoko wa kanzu. Barnaba sasa hivi ni Muislamu, jina lake la Kiislamu limenitoka kidogo. Ameslim kwa ajili ya kumuoa mke wake kipenzi kizuri, na hii picha Raya aliposti hivi karibuni tu kuonyesha kumbukumbu namna ambavyo vitu vilikuwa Barnaba alipoamua kuslim na kumuoa yeye kuwa naye kwa pamoja. So hii ndio picha ambayo dhumuni letu ilikuwa ni kuiangalia hii kutokana na muonekano ambao alikuwa nao na namna ambavyo wamependeza, wamevutia kinoma noma. So kama ambavyo umeona hapo wameingia, ambao tunaenda kumaliza nao ni Nandy pamoja na Billnass, na wao kama ambavyo unafahamu, kwenye mitoko yao kuna namna wanakuwa wanaonekana amazing na tofauti kabisa. Nandy bwana picha akazifuta kwenye page yake ya Instagram, kwa hiyo tunapata tabu kidogo kutafuta picha zake nzuri, lakini sio mbaya. Picha ambayo tulikuwa tunailenga ni hii ambayo unaweza kuona namna ambavyo wamependeza na wamevutia katika huu muonekano. Was so amazing. Kuna namna wameonekana, kuna namna wamestahili kabisa kuingia kwenye hii list siku ya leo. Ni upi ambaye amekuvutia zaidi? Nijuze hapo kwenye sehemu ya comments.